Mambo vipi mtazamaji wa Shutikali TV? Leo tupo maeneo ya Magomeni, tumekuja kupiga stori na K Mziwanda kuhusiana mambo ya usajili. Tunajua dirisha la usajili limeshafunguliwa na sasa hivi baadhi ya vilabu vinasajili wachezaji mbalimbali. Yeye ni shabiki wa Simba, atatueleza kwa upande wa klabu yake. Hatuna ambacho tunakiona mpaka sasa. Je, kuna nini? Yeye kama shabiki atafunguka. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Safi. Dirisha la usajili limefunguliwa. Yanga sasa hivi wanasajili wachezaji wao, tunaona kuna ambao wameshatambulishwa kina Mayele, Makambo na wengineo. Vipi, tunaona Simba wapo kimya sana, tukiangalia kalamu zipo tu viti.
No, unajua Simba sasa hivi sio level yetu hiyo ambayo watu wanafikiria. Kuanza kuleta zile propaganda za kuanza kumtambulisha mchezaji sijui saa 7 saa ngapi na nini. Sisi unajua tumeshatengeneza timu. Kwa hiyo kitu ambacho kipo sasa hivi ni kuendelea kuimarisha timu yetu. Sisi hatutengenezi kila siku. Unajua mnapotufananisha sisi na wenyewe sasa hivi wamejipa jina jipya, wanajiita utaputapu. Mwaka jana tulikuwa na 2020, msimu uliopita tulikuwa na utopolo. Sasa hivi tuna utaputapu. Watoto wa kipwani tunaelewa utapu ni like watu fulani hivi ambao wamelegea legea, ndio maana kama huyo mtu ambaye alizungumza neno hajui maana yake. Utaputapu ni kama madude fulani hivi, yani limelegea legea, alieleweki mbele, nyuma, kaskazini, mashariki, kusini, yani alipo duniani wala ahera, yani ndio maana utaputapu. Kwa hiyo
Maanisha kwa upande wa wachezaji au mpaka
No. Mimi nazungumza jina ambalo wao sasa hivi ndio wanalo. Unajua ndugu zetu, sisi sio kama ndio watu ambao tunawapa majina. Sisi tunakwenda na formula ya majina ambayo wao wanaizungumza. Sasa hivi ni utopolo, msimu uliopita ni utopolo, sasa hivi tuna utaputapu. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuwapa namna ya neno utopolo. Umezungumza swala la sisi kuwa kimya. Sisi hatupo kimya. Unajua bado sisi tuna sherehe zetu. Unajua ni tayari tumetoka Kigoma, ni siku 21 kwa sababu ni siku za maombolezo. Tumeamua tu kuzifanya tu ziwe siku za maombolezo kwa sababu tumeenda kumuua mtu kwa mara ya pili, kwa sababu hakuna kitu ambacho yeye ameambulia. Swala la Simba kusajili na nini, sidhani kama hicho ni kipaumbele chetu kikubwa sana, kwa sababu ukizingatia ni tayari tuna timu ambayo iko bora, ambayo ni timu ambayo ina uimara wa kila kitu. Kinachotufanya sisi sasa hivi tunachokifanya ni kwa sababu tunataka tuimarishe tu sehemu zetu. Yaani kama kuna sehemu kuna mwanya tunaziba, kuna sehemu labda kuna kiraka tunakiziba, bati kidogo limechaka chaka tunaleta bati jipya. Kwa hiyo ndio tunachokifanya sisi, hatutengenezi timu sasa hivi. Yaani mnapotufananisha na utaputapu mnatukosea sana heshima, kwa sababu wao malengo yao ni kuchukua ligi kuu. Sisi hizi shida tushazivuka. Sisi shida zetu tunatengeneza, tunaongeza watu kwa nia, sio kuchukua ligi kuu, kwa sababu tushasema back to back ni miaka 10 na haifutiki forever. Yaani ipo hivyo. Kwa hiyo wao wajipange kuanzia msimu wa 11 ndio watakuja kuchukua ubingwa. Lakini mnapotufananisha sisi na hao ambao mimi naona vita ambayo itakuwa sana msimu huu ni vita nafasi ya pili baina yao na Azam. Yaani hiyo ndio vita ambayo itakuwa kubwa. Nafasi ya kwanza of course ni ya kwetu na itaendelea kuwa ya kwetu mpaka tutake sisi. Kwa hiyo mimi vita ambayo naiona sio vita ya ubingwa wa ligi kuu. Mimi naona vita ya pili, kwa maana vita ya ile nafasi ya pili ile kati ya Azam na wao, nani atashika nafasi ya pili?
Kwa upande sasa wa wachezaji ambao wameshasajiliwa, wewe unawazungumzaje wakina Makambo ambaye pia alishacheza Yanga, Ambundo ametoka Dodoma sasa hivi yupo Yanga, lakini pia Mayele, kuna Juma Shabani. Wewe unazungumzaje wachezaji hawa? Je, watakuja kuleta shida au kuipa shida Simba?
Kwanza niwaambie, jana walisema wanatikisa jiji. Na Onse admin alikosea. Ni zizi. Yaani nyinyi mlikuwa mnatikisa zizi. Sasa mtajua wenyewe zizi la ng'ombe ama la chura. Ila jana posti yenu inasema jiji litatetemeka. Jiji limegoma kutetemeka. Unatetesha jiji wa Makambo bwana. Makambo ambaye yeye amefunga goli 2 wakati kwa mazoezini. Yaani timu ambayo katoka Makambo, goli alizozifunga ni goli 2 na kafunga mazoezini. Goli hizi. Alafu unakuja tunaandika tunatikisa jiji. Hivi nyinyi mnachukulia kutikisa jiji kitu cha kawaida? Wao wametikisa zizi.
Sawa Mayele.
Huyo Mayele bwana, sasa Mayele rafiki yangu, watu ambao timu zao zimewachoka unakuja kumsajili Mayele rafiki yangu. Alafu unasema umesajili. Kwa hiyo mimi binafsi yangu usajili wao naweza nikasema of course labda kwa Juma Shabani. Yeah, ni mchezaji ambaye mimi nimemuona kwa sababu tucheza naye AS Vita, nikamuona. Yeah, na sisi hatukuwa na uhitaji wa Juma Shabani.
Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana. Sisi kazi yetu leo tutapostia Simba, kesho tutapostia kiti kitupu. Yaani shida yetu tuwape joto, yani bandama zicheze. Lakini swala la kutikisa jiji, sisi tukiamua kulitikisa tunalitikisa kweli kweli na litasimama. Na litakuwa ni zamu ya Simba tu. Usajili wao binafsi yangu naweza nikampa kura peke yake Juma Shabani. Lakini kwa Makambo yule ambaye ametoka Yanga ameenda kucheza huko, toka msimu unaanza mpaka unaisha kafunga goli 2 wakati yuko mazoezini, alafu aje kutikisa jiji.
Yakubu Mohamed ambaye ametoka Azam, Yakubu Mohamed.
Makambo katikisa zizi. Kwa maana ya beki, si ndio? Ah, Yakobo. Mbona mnataka niseme vibaya jamani eti? Shida iko wapi? Mbona mnaniandama? Mnanitafutia kesi na hawa utapu utapu. Of course ni beki mzuri. Amedumu kwa muda mrefu sana Azam pale. Ni beki mzuri na je, huyo beki mzuri wataweza kumtumia? Ndio swali. Unaweza ukawa na mtu lakini je, huyo mtu anaweza na niwaambie kitu kimoja ndugu zetu. Sisi tunaomba wasajili kweli. Sasa hivi wanatembea na kujitapa, wamefanya usajili na nini na nini. Lakini ligi ikianza tu wao ndo watu wa kwanza kuambia TFF wote ni Simba. Msimu unakuja kuanza. Hatutaki kusikia TFF wote ni Simba. Hatutaki kulisikia kwa sababu mmesema mmesajili. Sisi mmenielewa? Mmesema mna utaputapu ya Makambo, mna utaputapu ya Mayele, mna utaputapu ya nini? Mchezaji ajibu, na ajibu. Yaani Yanga nini hao jamani wanachekesha. Kwa hiyo ni wao sisi ajibu kaka benchi muda gani?
Karibuni.
Msimu unaisha ndo kawaida Simba kucheza shughuli, yani mpaka upate nafasi shughuli, sio kama eti kipengele kidogo. Kwa hiyo sisi tumewapa ajibu. Umeelewa? Na tumewapa kwa sababu tunaamini ni mchezaji ambaye ajibu akienda utaputapu atashinda sana. Kwa lakini Simba kuna watu ambao wana kiwango zaidi ya Ajibu, sawa? Kwa hiyo mimi binafsi Ajibu ni mchezaji mzuri, ni moja kati ya mchezaji wa Kitanzania ambaye nauamini sana uwezo wake. Ni Simba tu hakupata nafasi, na hakupata nafasi kwa sababu amekutana na watu ambao wamemzidi binafsi, wamemzidi, ukweli lazima tuzungumze. Lakini akienda Yanga atacheza, si atacheza nani ambaye ataanza atamkaisha Ajibu benchi bwana? Lakini Simba umeona amekaa benchi kutokana kuna watu ambao wamekizidi kiwango chake. Lakini binafsi yangu na appreciate, ni moja kati ya mchezaji wa Kitanzania ambaye kama tumebarikiwa kipaji cha Kitanzania, basi Ajibu ni moja kati ya mtu ambaye amebarikiwa, kwa sababu tukiangalia msimu ambao alitoka Yanga akaja Simba, ni moja kati ya mchezaji ambaye alimaliza na assist nyingi sana. Umeelewa? Lakini alipokuja Simba akakosa nafasi, na ni kutokana kwamba Simba kuna watu ambao wana uwezo ambao haulingani na yeye. Lakini akienda Yanga ataenda kufanya vizuri, si umenielewa? Na tunashukuru sasa hivi wanamuongezea Waziri Junior Shentembo watu ambao wataenda kukaa nao benchi pale, na atakuwa mnyonge, atakaa na wenzake pale.
Nashukuru.
Bwana, nawashukuru sana, tuwaambie tu jamani, msimu unaanza. Tumejipanga Simba Sports Club, shida iko pale pale. Mimi ninachokiona mtazamo wangu ligi kuu ya 2020 2021 katika 2021 2022 katika kimtanange ambao utakuwa ni mzito ni kugombania ile nafasi ya pili, ndio kutakuwa kuna shughuli pale baina ya Utaputapu na Azam.
21.
Hii hapa juu ni ya kwetu, yani misimu 10 ikiisha chukueni. Na mkizingua tutawapa hata Gwambina. Yaani mkiendelea kuongea tutawapa Gwambina.
Asante, hayo ni maneno yake K Mziwanda. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera amesimama Hatib Shutikali.